Nafikiri kuna vitu kama vitatu vimefanya Berkane kushinda na kufanya kazi kuwa ngumu sana kwa upande wa Simba. Moja, ball over the top. Kuna ile mipira Berkane walikuwa wanapiga mirefu inadondoka nyuma ya safu ya ulinzi ya Simba, mara kadhaa imepigwa na ilikuwa hatari sana kwa Simba. Hakuna pressure kwenye mpira na bado Simba anafanya high line, kosa kubwa sana. Mbili, pressing Berkane walilazimisha sana Simba build up yao iwe imejibana sana na low build up, kwamba hawakutaka Simba wafanye uwanja mpana wakianza nyuma na kuwalazimisha kucheza ndani. Maana yake wakipola mpira wao wanafaidika zaidi, forced turnovers. Tatu, counter press, pale tu Berkane wakipoteza mpira haraka sana wanaweka pressure kwenye mpira na mpinzani against the ball and Emani. Zumuni ni kutoruhusu Simba kufanya transition ya kushambulia. Kilichokosekana kwa Berkane ni ufanisi mbele ya lango kulingana na nafasi walizotengeneza, pengine mechi nzima ingeisha kipindi cha kwanza. Fadlu kipindi cha pili alibadilisha build up yake kwa kumtumia Zimbwe kama beki mwingine kwenye baki tatu na Ngoma kuombea mpira pembeni kushoto. Kwa nini? Moja, kufanya sasa Berkane wafanye pressing eneo kubwa, kitu kigumu sana, maana ukifanya hivyo kuna space kubwa inafunguka kwenye kiungo cha Berkane. Mbili, hawakutaka tena kupita ndani zaidi ya pressing ya Berkane, playing through the press, bali walipita pembeni zaidi around the press ili wasaidia kutopoteza mipira maeneo hatarishi. Tatu, lakini sasa iliwapa faida sehemu moja, lakini iliwapunguzia idadi ya wachezaji kwenda mbele. Why? Kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi kwenye sehemu ya kwanza ya kuanzia mpira. Nafikiri ilifika hatua Simba wakaona bora nusu shari kuliko shari kamili, kwamba goli 2-0 ni nafuu kuliko zaidi ya hapo na kufanya fainali ishie Morocco. Kwenye kiungo Simba hasa kipindi cha kwanza walitupa sana mipira. Berkane wakiwa na mpira wanahakikisha uwanja mpana sana, ngumu kuzuia. Abuhili dribbling na passing zake yuko vizuri kweli kweli. Kirahisi sana matokeo yangekuwa mabaya zaidi kwa Simba, lakini mwisho wa siku matokeo yamekuja kubaki hivyo hivyo, magoli 2-0 ni afadhali kuliko kufungwa mabao matatu ukiwa ugenini. Mamadou Kamara I say hana haraka, powerful good passing, yani yuko vizuri. Kagoma hajifichi kwenye majukumu yake, anaonesha kile alichokuwa nacho. Full time Berkane mabao 2, Simba Sports Club 0. Una maoni gani katika mechi ya raundi ya pili ya marudiano itakayochezeka katika dimba la Benjamin Mkapa, licha kwamba bado hajaweka wazi kwamba mechi hii itachezeka wapi? Unadhani Simba kweli ataweza kutoboa? Simba ataweza kutoboa kweli na kuzitikisa nyavu na kutoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika au atapoteza? Maana ameruhusu kufunga mabao mawili akiwa ugenini, yeye hajapata chochote. Tutumie maoni yako hapo. Ubingwa nadhani ni wa nani? Ni wa Berkane au ni wa Simba? Tutumie maoni yako hapo na tutakachofuata pitia na tutakujibu.